Cha kumba mji wa Kisumu baada ya polisi kuwafumania washukiwa wa ujambazi kwenye benki ya Equity.
The provisions are so draconian and altogether unconstitutional.
Wabunge walinuia kujistiri kwa kupitisha sheria dhalimu dhidi ya uhuru wa habari, lakini yaelekea walifungua milango ya ukosoaji na karaha. Wakuu wa polisi 63 wasimamishwa kazi kwa madai ya kujihusisha na ufisadi. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mahirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Msemaji wa polisi wa utawala nchini Kenya, Masud Mwinyi, ni miongoni mwa maafisa 63 wa polisi ambao tume ya huduma kwa polisi inapendekeza wasimamishwe kazi kwa muda kwa madai ya kuhusika na ufisadi. Tume hiyo imetoa pendekezo hilo baada ya kuwakagua maafisa 1300 kwa kipindi cha miezi 14. Baadhi ya maafisa ambao tume hiyo inasema wanastahili kuachishwa kazi ni polisi wa trafiki. Mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi amesema kuwa wakati wa ukaguzi huo waligundua kwamba maafisa wa vyeo vya chini wanaofanya kazi katika idara hiyo huwagawia fedha za hongo wakubwa wao katika idara ya polisi.
The commission vetted 1,364 officers in this cohort. Of this, the commission found suitable, competent, and therefore retained the following, and that is 1,272 officers. They have been cleared. The commission found that some cases needed further investigation. As a result, the commission has pended 29 officers' results. There are also officers who have been removed from the service, as I indicated, because they are found to be not suitable and are not competent enough to be retained. This number comprises 63 officers who have been outrightly removed from the service.
Katika masuala mengine, washikadau katika sekta ya wanahabari na Wakenya wameelezea kughadhabishwa na mwelekeo wanaochukua wabunge wa bunge la 11. Hatua ya kupitisha sheria zinazonuia kudhulumu uhuru wa Wakenya kupata habari imekosolewa vikali na wahusika kwenye sekta ya habari na Wakenya kwa jumla. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
Hatua ya wabunge ya kurekebisha mswada wa mbunge Eldas na kuupa vipengee vinavyohujumu uhuru wa wanahabari imeendelea kuzua hisia kali kutoka kwa wahisani na katika sekta ya wanahabari.
This bill will deprive Kenyans of their right to follow the proceedings of Parliament and know what their representatives are doing in their name. The provisions are so draconian and altogether unconstitutional that a simple right to information will land journalists and members of the public in jail if they are deemed to have contravened patently unconstitutional laws.
I think it's a vote of no confidence to Parliament as defenders of human rights and rights of expression, as opposed to the Media Council of Kenya. Because we have the Complaints Commission and we have been dealing with the cases that are brought to us.
Baraza la wanahabari nchini linashikilia msimamo kuwa tangu bunge la 11 kuanza muhula wao ipo njama fiche kuhusiana na wanayowatenda wabunge. Isitoshe, mengi yameanza kujitokeza huku ikiwekwa bayana kuwa ufisadi uliokithiri bungeni.
Some members of the House have been caught with their hands in the public purse, including filing false mileage claims of up to 2 million Kenya shillings per month per individual. Many corporations and business people have made credible complaints of committee members extorting bribes in tens of millions of shillings.
Japo bunge liliamua kutopeleka mswada huo katika bunge la Seneti kujadiliwa zaidi, hili huenda likawa ni afueni tu kwa wanahabari na Wakenya kwa ujumla.
For instance, if it's an issue of corruption, for you to overcome that offense, you will need to prove beyond reasonable doubt that whatever you wrote is true. And you all, some of these issues of corruption, you may have a good lead, a good story, but you may not necessarily prove that it is true. That will result into a conviction. You'll be convicted.
Je, Wakenya wana mtazamo upi kuhusiana na hatua ya wabunge na miswada wanayopitisha?
According to my opinion, MPs are quick to pass the bills that favor them. They don't look at maybe the long term.
If you look at the banks, they are ailing. That is what Parliament now should be looking at. What is the problem in the banks? What is the problem of our economy? Who are these squandering money right, left and center, and nobody seems to take action against them?
Baadhi ya vifungu tata ni cha 34 kinawazuia wanahabari kuonyesha wazi yale wanayofanya wabunge hasa wakiwa bungeni. Kuu zaidi ni cha 35 ambacho kinaelekeza wanahabari watoze faini ya nusu milioni iwapo wataangazia taarifa wasizokubaliana nazo wabunge. Katika kipindi cha miaka miwili na nusu hivi, bunge la 11 limerusha ndoano 4 muhimu kuhusiana na kazi ya wanahabari, hivyo basi kutilia shaka njama yao. Lakini mara hii fahamike kuwa hata wewe Mkenya unalengwa kuhusiana na kile ambacho utakuwa ukiweka katika mitandao yako ya kijamii kama vile Facebook na Twitter. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Visa vya wagonjwa kuteswa na hata kunyimwa matibabu na madaktari si vigeni hapa nchini. Cha hivi majuzi ni kile cha marehemu Alex Madaga anayekisiwa kunyimwa matibabu ya dharura na hospitali mbili za binafsi, huku hospitali kuu ya Kenyatta ikikosa nafasi. Lakini je, ni kipi ambacho kimeondoa ama kimeonekana kuondoa utu kutoka kwa mioyo ya wahudumu wa afya na wamiliki wa hospitali binafsi? Murimi Mwangi alizungumza na washikadau katika sekta ya afya.
Hii si taswira geni katika hospitali za umma. Kila wauguzi walalamikapo kuhusu mishahara ya chini na mazingira duni ya kazi, kilio chao kikuu kikionekana machoni pa Wakenya kama kile cha pesa. Lakini ni kifo cha hivi majuzi cha Alex Madaga aliyedaiwa kunyimwa matibabu ya dharura kwa zaidi ya saa 18 na hospitali 4 ikiwemo ya Kenyatta, ambacho kimewaghadhabisha Wakenya wengi wakisema kuwa huenda baadhi ya wahudumu wa afya hawana utu tena.
Service hakuna. Hata madaktari wengi wamefungua private. So tunafinyika, ni ukweli.
Wanaweza kuacha hapo kama wewe ni mgonjwa akutibu, akuangalie shule ni nini shida ni nini. Si unaona hiyo? Kama mgonjwa nafaa ushughulikiwe haraka.
Many hospitals you find one nurse in one ward. In Kenyatta National Hospital, you may find two nurses to 100 patients. Okay? So some of this, it's the workload that actually fatigues them.
Na ingawa waziri wa afya James Macharia ametoa makataa ya siku 3 kwa bodi ya madaktari nchini kuandaa ripoti kuhusiana na kifo cha Madaga, katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Ouma Oluga anaonekana kuwa na majibu ya maswali yote.
There are a number of clerks and administrators who do their jobs well, but quite a number of them also, they don't have the empathy and they also don't have the ethics and the codes of medical practice. So if you go to any hospital, public or private, and the first person that you see is not a healthcare worker.
Si ni wanyonge. Hatuna hiyo pesa mingi ya kupeleka mtoto private ama mimi mwenyewe.
A patient comes in with asthmatic attack, there is no drug to resuscitate that patient. Now you send the relative, or rather if this patient doesn't have a relative, the patient walks to buy a drug. You must understand that I'm just human, I cannot provide.
Lakini kwamba madaktari hula kiapo kuwahudumia wagonjwa wote bila mapendeleo au tamaa ya pesa, huenda kukawashangaza wengi visa kama hivi vya kuteswa kwa wagonjwa na wauguzi, kama hiki cha Bungoma ambapo mwanamke mjamzito alijifungua sakafuni bila kusaidiwa na wauguzi waliokuwepo, vikionekana kuihakiki kauli kuwa huenda uchoyo na tamaa ya pesa vimeuondoa utu nyoyoni mwa wauguzi na wamiliki wa hospitali binafsi ambao hudai arubuni kutoka kwa wagonjwa kabla ya kuwatibu.
Same community that we serve, that is where we come from. These are our relatives. No doctor, no health profession, a clinical officer, rather nurse, will want to lose a patient on such a ground. We always stand to ensure that we get our patient the best.
ICU is a very expensive investment for any private entity and also for a public hospital. But it's an investment that the country still needs.
Muremi Mwangi, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, waziri wa afya James Macharia mapema leo amezindua mpango utakaowezesha wagonjwa wa saratani kupata matibabu kwa bei nafuu humu nchini. Mpango huo utafanyika kupitia kwa ushirika na shirika la Novartis. Ndio taarifa ambayo tutakuwa tunaizungumzia kwenye awamu yetu ya pili ya taarifa hizi za KTN Leo. Kumbuka niliweza kukuambia hapo awali kuwa tutakuwa na Daktari Nathan Mulure kutoka shirika la Novartis pamoja na Shifa Okore ambaye ana rafiki aliyepata ugonjwa wa saratani na ataweza kutueleza gharama hii inamsumbua vipi haswa mgonjwa. Hayo yote ni katika muda usio mrefu. Kwanza tujifunze Kiswahili kwenye kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno adimika. Maana yake ni kosekana au kuwa nadra kupatikana. Mfano katika sentensi, wananchi wamelalamika kuwa shilingi ya Kenya imeadimika haswa katika maduka ya jumla nchini.
Karibu tena. Mwezi wa Oktoba ukiwa wa kukumbuka harakati za kukabili maradhi ya saratani ulimwenguni, leo katika makala ya afya yako tunaangazia hadithi ya Josephine Mukita, mwanamke wa miaka 30 ambaye ameugua ugonjwa huo wa saratani kwa miaka miwili. Maradhi hayo yamembadilishia maisha kufikia kiwango cha kutorokwa hata na marafiki. Trix Ingado alikutana naye mtaani Kayole.
Miaka miwili iliyopita, Josephine Mukite alikuwa buheri wa afya. Alikuwa na ajira na umri wake. Changamoto kuu maishani mwake ilikuwa kushughulikia jamaa yake kwa hali na mali. Lakini sasa Josephine amelemewa na mzigo mzito wa saratani. Amekuwa na tatizo hilo kwa miaka miwili sasa na jadi yake imekuwa na masaibu mengi.
Nilikuwa nimesimama mahali kwa mlango, rafiki yangu mmoja akakuja akanielezea kwamba niko na uvimbe kwa shingo. Mimi nikachukulia kama ni mchezo, nikamwambia kuwa mimi sipendi watu kucheza na mwili yangu, wacha kunishikashika nywele. Lakini vile nilipoenda kwa nyumba nikajiangalia kweli nikaona niko na uvimbe kwa shingo.
Hapo ndipo alipotafuta matibabu hospitalini. Madaktari wakamfanyia upasuaji kuondoa uvimbe, lakini ukarejea. Alilazimika kutafuta tiba zaidi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Alianza matibabu hapo yaliyofilisha, lakini tiba hiyo ilimpa afueni.
Nikatumwa, nikaenda kwa City Council hospitali, nikaandikiwa barua ya referral, nikaenda Kenyatta. Nilipoenda Kenyatta nikafanyiwa kitu inaitwa biopsy, ikaonyesha kuwa niko na cancer ya cervical vertebrae, hiyo ni cancer ya lymph nodes, kufura hizi lymph nodes za shingo. Kwa bahati mbaya vile nilirudi kwangu kwa nyumba, nilikuwa nimeacha mtoto mdogo, mtoto wa 10 months. Nikapata mtoto wangu ameaga dunia, na yule mama nilikuwa nimeachia huyo mtoto. Nilisikia uchungu sana, na nilikuwa nimeshanunua hizo madawa, lakini nikapewa nguvu na majirani na watu wengine wakaniambia, juu nilikuwa nimenunua madawa, niende niwekewe dawa.
Licha ya hayo, matatizo yake ya kiafya yalirejea baada ya muda mfupi. Madaktari wakamwarifu kuwa alihitaji matibabu zaidi ya aina ya chemotherapy na radiation. Gharama ikawa nje ya uwezo wake na familia yake kwa ujumla.
Pesa ikaanza kupungua. Sasa kuanza kupungua ikaanza kumletea side effect juu alikuwa anakosa vile daktari alikuwa amempangia akuja.
Kadhalika, familia yake ilianza kutengwa na majirani walianza kuwauliza watoto wake maswali kuhusu hali yake.
Hilo lilimvunja moyo Josephine na wakakata shauri na mumewe kuhamia hapa angalau wapate amani.
Saa zingine hata ukiguza kitu hata kwa kibanda unapata mtu aguzi tena. Sasa nilikuwa na feel ai, hapana, hapa siwezi kaa. Hata nikaambia mzee wangu mimi hapa siwezi kaa kwa sababu na feel watu wanani isolate.
Hapa walikutana na Okore aliyejitolea kuwatafutia msaada kupitia mtandao wa Twitter. Pesa zikachangwa na Josephine akapata pesa za kugharimia awamu ya kwanza ya chemotherapy na radiation.
She finds herself in a place where family is not there, friends are not there, the bills are piling up in the hospital, and here I am being told about this, so what do I do? So I take this and I start a conversation that matters, because that's what I do.
Kwa sasa amesalia na awamu 5 za matibabu, lakini fedha zinaendelea kuwa changamoto kwa familia hii. Pia familia hii inahitaji kumlisha Josephine vizuri ili apate nafuu kwa haraka. Kando na hayo, wanawe wanahitaji kuendelea na masomo yao bila kuwa na wasiwasi kuhusu hali ya mama yao. Trix Ngado, KTN News, Nairobi.
Eric Bengi anaamini kuwa awamu ya Guru Nanak Rally mwaka huu itafana sana, huku ari yake ikiwa ni kumaliza katika nafasi ya kufana na ikiwezekana kutwaa ubingwa wa kitengo chake. Hata hivyo, kibarua chake hakitakuwa rahisi.
Huku akijiandaa kuendeleza matokeo yake ya kufana katika msimu wa mashindano ya magari nchini na gari lake aina ya Toyota Runx, Eric Bengi ana ari ya kung'aa katika mkondo wa 36 wa mbio za magari nchini mwaka huu almaarufu kama Guru Nanak Rally itakaandaliwa Jumamosi ya tarehe 24.
But as a result of a few mishaps, we were hoping that by now we would have already sealed the championship. But looking forward, let's see what Guru Nanak brings. We are well prepared. We are hoping to post some very good results.
Eric Bengi amewagutusha wengi na namna anavyoimudu gari aina ya Toyota Runx, na iwapo atamaliza katika nafasi ya kwanza naye Varasi akose kumakinika na angalau nafasi 4 bora, basi ushindi wa msimu huu katika kitengo cha two wheel drive utakuwa ni wake.
As we go to Guru Nanak, we are hoping to post a very good result. Last year we did the same. We posted a very good result. We led by quite a lot of minutes in our class. We are hoping to do our best, and we are prepared to do our best.
Na je, Bengi ana ari ya kuendesha gari aina ya R5 msimu ujao?
They are just rumors. I'm not aware. Let's start from there. But I would also say they are good prayers. One day if we get an R5, I think we'd even post a better result. We don't mind if it comes, it comes. In fact, moving forward, we are hoping to get a sponsor. If we get a sponsor, why not?
Kando na kitengo cha two wheel drive, upinzani wa hali ya juu unatarajiwa huku gwiji Ian Duncan akijaribu kutoa taji lake la 13. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Naam, Daniel Oswe kutoka Nairobi anasema hii gharama ya chini ya matibabu ni aina gani, ni ya aina gani ya saratani? Ndio jibu hilo tutalipata katika muda usio mrefu tukiwa naye Daktari Nathan Munure kutoka shirika la Novartis ambayo kwa ushirikiano na serikali ya Kenya imetoa mpango ama imezindua mpango wa kuhakikisha kuwa gharama ya matibabu haswa kwa wagonjwa wa saratani inashuka hapa nchini. Ni katika muda usio mrefu kwenye KTN News. Endelea kuwa nasi.